Hai, mambo vipi? Habarini za leo tena. Niko hapa leo tena kwa furaha, asanteni kwa uwepo wenu. Leo tusipoteze muda. Leo nimekuja kivingine kidogo. Leo nataka tuongee kuhusiana na vagina steam. Nadhani sio neno geni kwako, sio neno geni kwako na umeshalisikia sana mtaani. Hebu tuachane na mambo ya mtaani. Leo nataka tuongee kitaalam nini maana ya vaginal steam na faida yake nini na inatumikaje kwa usahihi, yani nasemea kiutaalamu zaidi. Haya, kwa wewe mgeni, karibu sana kwenye chaneli yetu bana. Bila nyinyi siwezi kuwepo hapa, bila mimi hatuwezi kuwepo wote, si ndio? Let's say channel yetu. Kwa hiyo asanteni sana. Kwa wewe mgeni, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Vile vile ukiwa na hitaji kitu, usikose kunifata WhatsApp kama unahitaji maybe bidhaa ama unahitaji huduma ambayo huwezi kucomment pale chini. Karibu WhatsApp, nipo muda wote. Na kwa maoni yako, maswali, comment hapo kwenye box, kwenye nini hapo chini kwenye comment section. Tutajibizana, tutasaidiana. Tuko hapa kusaidiana, hakuna aliyezaliwa anajua, tuko kusaidiana. Ninachojua kidogo na share na nyinyi. Haya, twende hasa kwenye hii tiba ya leo inaitwa vaginal healing steam. Haya, vagina steam ni nini? Vaginal healing steaming, yes. Ni aina ya kujisafisha kwa kutumia mvuke. Yani ya mvuke ambao unakuwa ni yani kwa utumiaji kutokana na kiutaalamu. Tuachane na maneno ya mtaani, tunakuja kitaalamu. Haya, vagina steam ni tiba ya zamani sana ambayo inaheshimiwa na inajulikana kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana. Labda sisi ndo tunajua saizi, ila hii tiba ilikuwepo kwa muda mrefu sana. Pia hata watafiti na madokta ulimwenguni njia hii wanaitambua na kuiheshimu sana, kwa sababu ndio njia pekee ambayo ndio njia pekee na ya salama ambayo itampa matokeo mazuri mwanamke na kumsafisha kabisa more than operation. Njia hii ya vaginal healing steam inatumiwa sana na wenzetu wa South America, Korea, India na vile vile Afrika. Tuko nyuma, tuna hii njia inafahamika, ila sio kwa watu, ina watu wengi, unaona. Njia hii imeonyesha kuleta matokeo makubwa sana na kujipatia umaarufu kwa sababu ndiyo njia pekee ambayo inaweza kwenda moja kwa moja kwenye via vya uzazi na kuyeyusha kila aina ya uchafu ambayo hata operation haiwezi kusafisha uchafu kiasi, yani haiwezi kuyeyusha na kusafisha uchafu kiasi hicho. Sasa ikumbukwe, unajua kila aina ya uchafu katika tumbo la mwanamke, na maana mtu anapofanyia operation huwa wanatoa vitu kama mabonge mabonge, sijui uchafu, sijui madamu mazito, sijui hivi. Sasa njia hii itakachoenda inaenda kuyeyusha ule uchafu wote. Ina maana ule uchafu wote ambao kama ni fibroids, sijui yani kila aina, yani ninavyozungumzia kwa ujumla, yani kwa ujumla, yani wewe taja jina lolote ambalo unalo kwenye ugonjwa wako, kwenye ugonjwa, kwenye nyumba ya uzazi, lakini ugonjwa huo wote ulionao utaenda kutolewa kwa sababu ni njia pekee ambayo inaenda inayeyusha ule uchafu na kuweka katika hali ya kimiminika. Ina maana damu, ina maana itatoka kwa njia ya period, uchafu wote utatoka kwa njia ya period. Nataka nikupe dalili moja ya kujua kwamba wewe pia ulipo hapo, japo unajiona uko salama, unasema tu ni kawaida ya kila mwezi inanitokea hivi. Kama ukijiona una dalili hii hapa, ujue kabisa kwamba wewe unahitaji pia kusafisha uterasi yako. Kama una experience kila period unatoka damu nzito sana, Yani damu nzito kila, yani mwanzoni mwa period damu nzito sana na ni nyingi, na mwishoni mwa period. Jua kabisa kwamba that is not okay. Unahitaji kusafisha uterus wako, kwa hiyo ili upate damu nyepesi. Damu nyepesi inamaanisha kwamba ni damu fresh, yai limevunjika pale, linatakiwa litoke. Damu ikizidi rangi ambayo ni ya kawaida, hiyo ujue kabisa kwamba ni tatizo. Japo tunavumilia matatizo mengi pasipo kujua, kwa sababu tunajua tu ni kawaida, lakini that is not okay. Kwa hiyo leo niko hapa kukusaidia uondokane na hiyo hali, utanishukuru baadaye. Umeona? Kingine nataka nikwambie kwa nini unatoka damu nyeusi. Kwa sababu kwa uelewa wangu, kwa uelewa kidogo ambao nilionao, ndio maana nataka nishare kidogo na wewe. Unapokuwa una experience damu nyeusi sana kwenye period yako, inamaanisha kwamba ile damu ya mwanzo, period ya mwanzo haikutoka yote ikaisha, ndio maana ikabaki. Na inavyokuwa inabaki, kumbuka inaganda. Na period inayofuata inakuja, yani inapitia kidogo, haimalizi pia, na yenyewe pia itabaki. Kwa hiyo kadri period inavyokuwa inabaki na kubaki na kubaki, ndio maana inapelekea hata unapokuwa unapata damu yako inakuwa tumbo linauma sana, damu inatoka nyeusi sana au damu zinatoka nyingi sana kutokana na uchafu unaendelea kurundikana kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Matokeo yake ndio inaanza kuzaa matatizo mengi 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 ya mfumo wa uzazi, yani nyumba ya uzazi nzima. Unaona, leo najaribu kuchambua, yani najaribu kukuchambulia baadhi ya matatizo ambayo yanawezekana kutokana na yanaletwa na kutokana na period isiyotoka yote, na vile vile inasababishwa na ugonjwa na inaleta magonjwa. Sasa basi, njia yetu hii ya vaginal healing steaming itasaidia kuondolea magonjwa mengi sana. Itasaidia kwanza kuondoa fibroids. Fibroids ndo na yani ni matatizo yote ambayo yanatokana na nyumba ya uzazi, ndio? Maumivu wakati wa hedhi, na kama nilivyokueleza kwamba maumivu wakati wa hedhi hayapo kawaida, yanasababishwa na mkwangu, yani ukwanguaji, ni ukwanguaji, Kiswahili sometimes kigumu. Yani sometimes damu inapokuwa inatoka inakwangua ule uchafu ambao umetoka mwanzo, na ule uchafu tayari umeshaganda, tayari ni kitu, yani unajua. Kwa hiyo inapokuwa inatoka na tumbo linauma, kumbuka kwamba inakuwa inapata shida kwenye kutoka, nyingine imeganda, nyingine inatoka hivyo. Sasa itakuondolea hilo swala. Hiyo ndo na furaha. Vile vile itakuondolea maumivu ya tumbo la period. Kama wewe ni unaumwa tumbo sana, itakuondolea. Itakuondolea kama una tatizo la fertility, infertility, manake utasa ama kutoshika mimba kabisa, itakuondolea kwa sababu nitakupa kidogo, nitakudokeza kidogo kwa sababu ya kutoshika mimba. Sababu ya kutoshika mimba na penyewe hapa tunaongelea nyumba nzima ya uzazi, ya via vya uzazi, si ndio? Ya kama nilivyosema kwamba itaondoa magonjwa yote ya via vya uzazi, kwamba kuna fibroid, kuna hormone disorder, kuna cystic, kuna yani magonjwa, yani tufanye hivi, yani name magonjwa yote ambayo unajua yanatokana na tumbo la uzazi, ndio magonjwa ambayo yanaenda kuondolewa na tiba yetu ya leo. Sasa nikija kidogo nigusie kidogo kwa nini upatikanaji wa mimba unakuwa ni mgumu kwa uelewa wangu. Haya, inakuwaje hapa na hii tiba yetu kwa leo, kwa wewe ambaye unahangaika na uzazi itakusaidiaje? Tatizo kubwa hapa linakuja kwenye mwingiliano wa uterus. Uterus ukisha, hii ina maana kama uterus hautajisafisha, yani hautajivua ile, yani hautajivua kila mwezi na kujisafisha, ina maana ya kwamba utatengeneza ukungu katika ile sehemu na kuleta, yani kila mwezi inavyo, si unajua inatakiwa ijisafishe kila mwezi, lakini kila mwezi haijisafishi inavyotakiwa. Matokeo yake inatengeneza ukungu na kuunda, yani na kujaza ile mgando, uchafu. Kwa hiyo damu inapokuwa inapita haished ile uchafu wote ikautoa nje, inaubakiza. Hiyo ndio inakuwa tatizo kabisa. Hiyo inakuwa inaitwa kitaalamu old tissue ambazo zinakuwa hazitoki katika uterus, inabaki mule ndani. Sasa hii old material ambayo ni hizi tissue ambazo zinakuwa zinabaki kule ndio zinazoenda kutengeneza, ndio inazoenda kujikunja na kutengeneza, yani inaenda kujikunja kwenye uterus na kutengeneza ukungu, uchafu, na ndio hapo inapoenda kuleta, yani kuzalisha magonjwa mbalimbali na kuleta ugumu katika kushika mimba. Hata kwa wewe ambaye umeshashika mimba lakini kwa sasa hivi unapata shida kidogo kwenye kushika mimba, kaa ukijua mwili wa mwanamke unabadilika kila kukicha. Kama tulivyo hai, tunakula, tunapumua, tunafanya hichi, tunafanya kile, ndivyo ambavyo magonjwa kwenye mwili wetu yanazunguka kila siku. Kwa hiyo unaweza ukawa jana uko vizuri, umezaa watoto wa kwanza vizuri, wanaofuata ukawa unapata shida. Kumbuka mzunguko ndo unavyoenda. Kwa hiyo hata wataalamu ukienda wakakupiga x-ray watakwambia chanzo cha tatizo ni hichi hapa, kama nilivyojaribu kufafanua. Natumaini kidogo umepata mwanga kwa nini tunakuwa tuna struggle na vitu kama hivi hapa. Kwa hiyo hali hiyo ambayo nimeshaieleza ndio itapelekea ule uchafu ukishaenda kujizalisha, unazalisha magonjwa, magonjwa, magonjwa. Ndio pale unapokuwa unapata hedhi inayouma, tumbo linauma sana. Inavyoenda inapelekea. Kumbuka huku tayari system haiendi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo inavyoenda itapelekea mpaka mwisho wa siku hata lile yai linalopevushwa halipevuki tena, kwa sababu tayari pameshakuwa humo ndani, tayari pameshakuwa vurugu. Kwa hiyo inaenda inafika sehemu halipevushwi, na likistopishwa kupevushwa kabisa ndio huwezi kubeba mimba bila yai kupevushwa, si ndio? Sasa tuangalie hii vaginal steam inaenda inafanya kazi gani sasa. Haya, vagina inasaidiaje? Hey, sasa kupitia vitu ambavyo nitakutajia hapa, na uzuri, bahati nzuri kabisa ni kabla sijatoa hili somo nimehakikisha kila kitu nimekipata na kila kitu hautapata shida kabisa, kwa sababu ili tufanikishe hili swala natakiwa vitu sahihi kisipungue hata kimoja, vile vile ifuatie maelezo, yani ufuate utaratibu ambao unahitajika kufanyika ili haya matatizo ya kutoke. Sasa huo mvuke unaenda kufanya nini unavyotumia huo mvuke? Huu mvuke unapotumia, kuna namna ya kutumia, achana na hii ya mtaani. Mvuke unapoenda kule ndani, yani tunajua mvuke unaingia moja kwa moja kule kwenye via vya uzazi. Ukishafika kule, ina maana unayeyusha yale ma old material, old tissue zile kama nilivyoongea, inaziyeyusha. Ndio maana nakwambia kwamba mimi naiita hii operation salama, yani inashinda hata operation ya theater. Yani hii ni operation ambayo ni chakaza. Inafika inayeyusha yale mabonge, yale ma old material, yani inayeyusha yote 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 na kuyamwaga chini. Kwa hiyo uterus na wenzie wote watajisafisha wenyewe kupitia, kwa sababu itakuwa ule mvuke unayeyusha. Kwa hiyo kwa wewe utakayetumia tiba hii uta experience period nzito sana kwa period inayofuata. Hii hapa haimaanishi tena ni ile period ndiyo iongelea mwanzo kwamba wewe una experience period nzito na nini na nini. Hii sasa itakuwa ni ya tiba, kwa sababu dalili ya kwanza kuona kwamba unapona ni utashuhudia period yako inakuwa ni nzito zaidi, yani ni nzito mpaka utaogopa kama utakuwa hujui, lakini ndivyo ambavyo inakuwa inatoka. Kwa hiyo utakavyokuwa unaendelea kusteam kila mwezi inakuwa inatoka nzito, inatoka nzito mpaka Inaondoa uchafu wote. Yaani tena kama ukifuatilia vizuri damu inayokuwa inadondoka ni damu nzito sana. Na nachotaka tu nishukuru ni kwamba katika wagonjwa wangu ambao wamejaribu kwa kweli, wana mafanikio ikiwemo mimi. Na hapa nataka nikutajie vitu ambavyo vinatumika, nitavitaja hapa na vile vile nitakuonyesha namna gani navichanganya. Ni kweli nimepata shida kuvipata lakini ili tuhakikishe kwamba tunapata usalama wa vitu ambavyo tunaenda tunatumia na ni vitu sahihi. Vitu vyote utapata kwangu. Utapata kwangu na kwa utapata mchanganyiko mzima tayari, yani nimeshachanganya na nitakupimia jinsi gani ya kutumia na nitakupa na maelekezo. Kwa hiyo tupambanue, nimepata majani zaidi ya 18 ambayo yatakuwa ni mixer ndio tunapata ile mvuke yetu. Haya, twende tukayaangalie. Haya, nitakuwa na mchanganyiko wa majani mengi sana, nimekwambia zaidi ya 18, na yote nime make sure nimepata. Kwa hiyo kwa ambao mtahitaji kutoka kwangu, mtapata mchanganyiko mzima, kwa sababu nakuwa tayari na umixi kila kitu mtaona hapo. Kwa hiyo kwa ambaye anahitaji ataagiza kutoka kwangu. Bahati mbaya, unajua nitakapo ngoja kwanza nikutajie alafu tutaenda kwenye point. Humu tutakuwa na chamomile ya kwanza hiyo chamomile, kutakuwa kuna wormwood herba, kutakuwa kuna alfalfa herbs, kutakuwa kuna oregano herba, kutakuwa kuna plantain herba, kutakuwa kuna basil herba, kutakuwa kuna red clove herba, kutakuwa kuna yellow herba, kutakuwa kuna raspberry leaves le herba, kutakuwa kuna motherwort herba, kutakuwa kuna rosemary, rubbed rosemary kinamwagika, na vingine vingi kwa kweli. Vingine vingi, kutakuwa kuna dandelion, kutakuwa kuna calendula, kutakuwa kuna mugwort, kuna red rose petal, kutakuwa kuna rosemary, kunakuwa kuna stingy nettle, kunakuwa kuna wormwood, yellow nimeshazitaja hapo. Kwa hiyo zote zitakuwepo hapo kwenye mchanganyiko mmoja. Nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja. Utakapoanza kutumia mchanganyiko huu hapa ambao utapata kutoka kwangu. Yes. Unatakiwa ustop. Sharti la kwanza, stopisha tiba yoyote ulionayo ya kuhusiana na via vya uzazi. Kama sijui unatumia sijui nini, sijui unataka kutumia, sijui unatumia kitu gani, sijui una dozi gani gani, inabidi ustopishe kila kitu kwanza ili tudili na ili swala. Ukishamaliza ndio utaendelea sana tiba zako zingine kama utaona haijakusaidia, lakini I promise utakuja kunishukuru hapa kabisa, kwa sababu katika nimejitahidi, kwa sababu ndio maana nimechukua kidogo muda mrefu, nimejitahidi kuvitafuta vyote, yani vyote. Vingine ni hadi kupatikana, lakini nimejitahidi, nimeweka stock ya kutosha, ndio nikasema ngoja niwape somo ili unajua nakuwa unatoa somo afu unakuta out of stock, havipo, vitu havipatikani, mpaka uanze kuagiza inakuwa ni usumbufu. Kwa hiyo nimehakikisha kwanza stock nzima iko vizuri, ndio maana nikatoa sasa somo kwamba wewe utakayehitaji unapata moja kwa moja kutoka kwangu. Kwa mlioko nje ya nchi, vitu kama hivi hapa kweli Mchanganyiko wote wa vitu kama hivi hapa kama utakavyoviona, kwa sababu ni majani nini nini, kwa hiyo yanakuwa kwenye mchanganyiko mmoja. Ni vigumu sana kutuma either posta au kwenye DHL. Ni ngumu sana kutuma nje ya nchi kwa sababu italeta maswali mengi. Kuna nini? Unaweka nini? Sio bangi, sio nini. Kwa hiyo italeta maswali. Kwa hiyo kwa urahisi, kama una mtu ambaye yuko Tanzania au yuko South Africa aweze kukuchukulia asafiri nacho. Unajua akikuchukulia akaweka kwenye begi lake inakuwa ni more easy kuliko mimi kupeleka kukutumia. At least ingekuwa likiwa box moja kama hivi, unaweza tu ukapunch ukachukua, lakini tayari lishafunguliwa vikachanganywa na vitu vingine. Unajua kiusalama hawezi kukuelewa, ila kwa sababu wewe umeona nini nachanganya hapa ndio uta understand nimemix nini, si ndio? Ndio maana nimetaka ni mix mbele yako ili uone kabisa, kwa sababu ninavyo mix hapa namaliza na paki tayari vishafika Tanzania. Haya, twende tukaangalie tunavyovichanganya. Vile vile nitakuonyesha jinsi gani unavyotumia. Kabla tuende kule, kabla hatujaingia kwenda kumix na kuchanganya, nikuelekeze kabisa nisije nikasahau. Kwenye mvuke sasa, kwenye kuweka inahitajikaje. Mvuke wako ukiwa tayari, nitakuelekeza jinsi ya kuchemsha. Uchukue stuli. Stuli sio ile fupi. Stuli yenye mita 6. Unajua mita 6, nimejaribu kutafuta kitu cha mita 6 sijakipata, ila at least ngoja niangalie. Wait. Haya, kitu cha kenye urefu wa mita 6 at least. Unaona hichi kimbao, kikabati hichi. Kinazidi kidogo ndoo ya maji. Ndoo ya maji sio ile fupi, ile ndoo zile, kuna zile ndoo za maji ndefu, inazidi kidogo, inapanda juu. Kwa sababu umbali kutoka kwenye mvuke mpaka kwenye sehemu zako za siri zinatakiwa ziwe parefu kiasi hicho. Kwa hiyo at least ukipata urefu huu hapa kiasi kwamba ni ukikaa miguu, yani kipimo kizuri, ukikaa yani uwe kama vile ile kitu ni ndefu, yani unataka mpaka kunyenyemea, yani haikutoshi vizuri, yani usiweke miguu yote chini, yani kidogo. Nadhani unanielewa ninavyoelekeza. Kipimo kizuri utakachokikalia at least uwe yani karibia miguu inataka kuning'inia, karibia, yani unajua kabisa kwamba hapa miguu imezidiwa urefu. Unaona? Hapo ndio itakuwa kipimo chako hicho. Sawa? Hivi ndio tunavyo mix hivi yote. Kwa hiyo tunamaliza hapa na mchanganyiko hapa. Unaona? Kwa hiyo vyote hivi vinaingia kwenye sehemu moja. Rosemary, oregano, vyote vinaingia humu kwenye mchanganyiko wetu. Kwa hiyo unavyokuwa unatumia kipimo ambacho nakuwa nimepima kwenye pakti moja ni kwamba unapima kikombe hichi hapa kimoja, kikombe hichi hapa. Hichi kikombe ni kama glass. Kwa hiyo unapima kikombe kimoja ndio kwenye matumizi ya siku moja, kikombe kimoja. Unaona? Kwa hiyo napima kwenye pakti ya matumizi ya mara tatu, matumizi ya mara tatu ina maana nadhani kwa mwezi mmoja mara tatu. Kama hauna tatizo sana, wewe ni kuboost fertility yako, ni kuboost mzunguko mzima wa mfumo wako wa uke. Lakini kama wewe ni mgonjwa, itabidi kwa mwezi utabidi utumie more than hii. Kwa hiyo itabidi pakiti mbili zitakutosha au tatu mgonjwa serious kama wa hemorrhoid, sijui fibroids, sijui vitu kibao. Kwa hiyo kama unajua una serious issue kutoka ya mfuko wa uzazi, ina maana pakti moja haitakutosha, itabidi uchukue pakti mbili ama zaidi. Haya, hivi ndio tunavyotumia, tunavyochanganya. Hii ndio Vaginal Steams yetu. Haya, niko jikoni hapa na mix mambo. Kwa hiyo hizi zote zitaingia humo, hii mchanganyiko wote utaingia humo, ndio utakapopata kitu kizima. Si unaviona vyote viko, kuna motherwort, kuna basil, kuna red cloves, kuna stinging, kuna wormwood, kuna yellow, kuna alfalfa, kuna raspberry leaves, yani kuna vitu vingi kwa kweli, kuna vitu vingi, kuna chamomile, kuna plantain, kuna everything na vitu vingine vingi sana viko hapa. Kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna na vingi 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 sana. Vingine viko wapi? Vingine viko huku, kuna hivi hapa. Kwa hiyo hivyo. Haya, nitakuwa nimeandaa sufuria ile hapa. Kama nilivyoonyesha kwamba unapima kikombe kimejaa hichi hapa. Hichi kikombe ni sawa na glasi moja. Kwa hiyo katika pakti kuna glasi tatu. Kwa hiyo utapima humo. Ukishapima humo, utachukua maji ambayo tayari nimeshachemsha. Haya maji ni lita 1.7. Kwa hiyo utamimina humo. Ni maji ya moto unayaona. Haya, utarudisha jikoni, jiko tayari liko wazi. Utarudisha jikoni, utafunika. Kwa hiyo utafunika hapo. Ieleweke kwanza, uiache ichemke kwa sababu tayari maji ya moto, iache ichemke kwa dakika 20 ama 25. Chemke vizuri kabisa. Na hakikisha umekava mfuniko ambao unatosha kabisa vizuri. Aieleweke kabla hujaanza kutumia hii tiba. Kitu cha kwanza, hakikisha hauko period. Yaani huwa napenda kusema kwamba ingia period, ukishatoka period ndio ufanye hii tiba. Naona imeshachemka kabisa hapo. Nazima jiko, nasubiria. Nazima jiko, nasubiria sasa itulie yenyewe. Unaona? Hakikisha hauko period cha kwanza. Na ndio maana huwa napenda kumshauri mtu ingia period kwanza, ukishatoka ndio uanze tiba hii. Kwa hiyo kwa sababu katika pakti moja kuna vikombe vitatu, it means kila wiki mara moja. Kwa hiyo kwa let's say hiyo ni dozi ya mwezi mzima. Ila kwa wewe mgonjwa itabidi unachukua more than hiyo. Unajua kuna watu wana magonjwa mengi na kuna watu ambao wanahitaji uzazi, kuna watu ambao wanahitaji vitu vingi. Ila kwa wewe ambaye unataka tu kusafisha tu, kwa wewe ambaye unataka kusafisha tu, hii pakti moja itakutosha. Ila kwa wewe ambao uko na serious situation, kama unahitaji kufanyiwa upasuaji, sijui una uvimbe, unahitaji utumie more than 3 months kuhakikisha tatizo linakwisha. Haya, ikishachemka kama nilivyokuelekeza, chukua ndoo ambayo ni ndefu, ina mita 6, achana na hizi ndoo za kawaida. Ukimaliza chukua sufuria kama lilivyo, usiweke kwenye chombo cha plastiki. Sufuria kama lilivyo unaliona hapo, unaweka ndani ya ndoo hiyo ambayo nimekuelekeza. Ukimaliza chukua taulo, chukua blanketi, vaa soksi na ujikave, yani toa nguo ya ndani. Ukimaliza unakava, yani unajifunika kabisa, vaa socks miguuni. Ukimaliza unajifunika kuanzia kiunoni kuja miguuni. Steam, kaa kwenye steam kwa dakika 20 ama nusu, dakika 45, sio dakika 20, dakika 45 mpaka lisaa. Ukitoka pale nyanyuka moja kwa moja nenda kitandani. At least Utulie hata kwa masaa 3, au ukiweza kama umestimu usiku, ukiweza unaweza ukapitiliza kulala kabisa mpaka kesho yake, inakuwa ni vizuri kwa sababu unaipa nafasi ya kutumika. Kwa wewe ambaye ni unajisafisha tu, make sure unafanya kwa wiki mara moja. Kwa wewe ambaye una tatizo serious, make sure kwa wiki mara mbili. Kwa wiki mara mbili, kila wiki mara mbili. It means unatakiwa uadd dose. Sawa eh? Haya, kingine nini tena wapenzi? Kingine zingatia. Kama haujui mita 6 au mita 7 sentimita, baby ni sentimita. Chukua futi, pima sentimita. Ujue kabisa kwamba unatakiwa uwe umbali kiasi gani kutoka ulipokaa mpaka sufuria la moto lilipo. Yaani mvuke unatakiwa uingie kwa utaratibu kwa mbali, usijiunguze. Kumbuka hayo maeneo ni sensitive, kwa hiyo hutakiwi kukaa karibu wala hutakiwi kukaa mbali sana, unatakiwa ukae kati kwa kati. Yaani we mwenyewe ukikaa unahisi kabisa kwamba yes, mvuke unaniingia ila hauniunguzi. Sawa eh? Kwa hiyo kwa vipimo hivi hapo tu, dalili hizi hapo, utaona kabisa kwamba nimekaa sehemu sahihi, si ndio? Kuna wengine anaweza akamaliza pale na akableed siku hiyo hiyo. Hii inawezekana. Kwa hiyo yote yote yanawezekana. Haya, niwatakie jioni njema, asanteni. Imechemka vizuri. Kwa hiyo hapo inafunikwa vizuri, unaipeleka sasa kwenye kusteam. Kwa leo mtanisamee, sita steam, inabidi nimpe mtu mwingine steam kwa sababu mimi nadhani nikikwambia sita steam umeshanielewa mimi tayari kitu kishajipa. Hivyo kwa hiyo na hakikisha kitu kingine, warning, kitu kingine hakikisha hauko mjamzito wewe unaye steam, hauko mjamzito. Kwa hiyo usisteam kama uko mjamzito na usisteam kama uko period. Make sure hauko period wala hauko mjamzito. Kwa hiyo pima kwanza kabla hujaanza dozi hii hapa, sawa eh? Na nasisitiza ukianza dozi hii hapa, make sure unastopisha dawa zote ambazo unatumia za kuhusiana na via vya uzazi. Ukishaisafisha, kwa wewe ambao uko na ugonjwa serious, at least miezi 3, hiyo nakupa guarantee, ila unaweza chini hapo ukaja tu na matokeo mazuri na ukanishukuru. Haya, asanteni. Na kingine nataka nikwambie kwa wewe ambaye umetoka kujifungua, kwa uliyetoka kujifungua baada ya ile 40 unaweza ukasteam perfect kabisa, ni inasafisha na inakurudisha katika. Oh, nimesahau kukuambia kitu kimoja. Hii pia inaenda inakarabati uke wako. Kumbuka kuna vitu vingi ambavyo nimevitaja mule ndani. Inaenda kubana uke, inaongeza joto, inaongeza hivi, yani hivyo, yani na mambo mengi sana hii steam usioni hivi. Kwa hiyo yani ningeshauri kwa mwanamke yote sio kwa kuikosa. Kwa hiyo uliyetoka kujifungua, mambo safi. Unaweza ukaitumia na ikakuclean vizuri kabisa. Sawa eh? Haya jamani, mimi mnipe hongera zangu. Haya, kwa elimu.